Hii nimepata 78 na watu wengine wamepata 3. Hata sifurahii.
Sasa uko tu na pepa. Mimi niko
Na chizi na mimi sijamani nimetoka pale na
Niache niende wapi? Niache niende wapi?
Dada.
Kwa nini unaharibu mambo?
Nini?
Wakazi unataka kunipiga, unanikujia.
Ah, nini?
Ah, goja, unanikujia.
Nakujia kwani?
Na kuondokea unataka. Ngoja.
Why are you fighting? Why?
Hakuna. Hakuna. Yeye amesema hakutaki.
What are you doing? Yes? What are you doing? Mwakazi, what are you
Ah,
Eh? Umekuwa na nguvu sana, si ndio? Yes? Nimesema hii mawe, nyinyi ndio mko na nguvu. Mbebe hii mawe, mpeleke nyuma ya class. Yes. Oh, okay. Okay, nitafanya nitashughulika sawa sawa. Kimbia class.
Mwalimu, nikuulize, kwani uko na uhusiano upi?
Twende tuuze kwanza tuone profit inakuwa aje.
Mbili.
Wewe acha hizo story zako.
Ah, mbili.
Ingia vita kidogo hapa nione kama hii mshahara itaongezeka. Kasongo ametuharibia nchi bwana.
Yes, Mr. Kanchote.
Yes, I'm fine.
Good evening.
Good evening.
Sasa nikuulize Mr. Kanchote, have you realized wanafunzi hawako shule?
Yes. Actually, after lunch mimi nimeenda kufunza hesabu, sijapata mtu class.
Eh? Nilikuwa na klasi ya chem.
I've waited for them for a whole hour.
Nimeenda.
Sijaona mtu.
The only person nimeona shule.
Mwalimu Pinto, Otiende, they're not there.
Mwakazi, the only person nimeona huku ni Liz peke yake na James.
Mwakazi, imagine even Mwakazi. Yes. Huyo ni hao tu wawili walikuwa tu class, imagine.
Sasa wewe unaona kama pengine wameenda wapi?
Yes. They have become notorious students in this school, so I think the best option is suspend them.
Hatuwezi tukapi.
Shangaa rada.
Hivi wewe unaona vijana wengine wako wapi?
Mimi naona kama wamesneak wakashikana hapa kwa baina kwanza hapa chini. Juu hawa wasee mimi siwaangi vizuri.
Oti bana, nikuulize aje?
Eh?
Si ilikuwa tuendee switi kwa domo huku tunakuja kufanya.
Si mtulie, mtulie ni wapange. Si mimi ndo na washow. Bado kuna place tunafaa tuende pale chini, kuna kabeach fulani hivi nataka tuende tutulie tulie. Huyo msee anafaa kuja na kuna msee anafaa kuleta maswiti pale.
Sasa huko ndo kwa domo.
Wacha nimwambie. Anafaa harakishe na hizo vitu by the way.
Msa lakini idea zake ni kali. Unatoa wapi hizo idea?
Si mimi nakushow, mimi ni ama businessman bana.
Lakini
Babangu alikuwanga mwana biashara.
si Mr. Nani ataleta problem, Mr. Kitonga.
Mr. Kitonga achana na yeye, hakuna kitu anajua.
Wallahi si mchezo. Sasa hii unaweza kuta tumetafutwa vibaya sana hiyo shule.
Mbaya sana.
Na si yule ni sawa?
Now listen, mwalimu.
Yes.
I am likely to process their suspension letter right now.
In fact, you have the mandate, you are elected.
Immediately wataingia hapa because I am sure these boys led by Otiende.
Huu mzee naye akwagi serious bana.
Man, amekula ma 3 weeks off.
Kwani
Aya ya, mzee. Hey. Long time bana.
yo.
Kwa kijana mjinga.
Hello.
Mabega.
Ha?
Usikii nani alihama shule?
We bana fikisha hizo switi.
Nani?
Jane alihama shule. Sasa utakuwa na shine na nani?
Bana. Tatafuta tu mwingine buda. Tatafuta tu form 1.
Shule bado hajafungua.
Umeona?
Ah.
Ataingia mapoma.
We, what a repeat bana.
Si form 1.
Amekaa nyumbani.
Siwezi kaa single buda buda.
Alafu umetubebea nini hapo? Najua huwezi kosa mahindi, mahindi.
Eh, magudi gudi nini nini.
Usikini school fees nilikuwa nimeendea hadi.
Fi.
Eh.
Si unakaa na mavitu bana. Imagine tuko tu njaa huko shule.
Huko pia ni kubaya man.
Home hakuna pesa.
Mzee
Wazazi si wako kazi.
Wazazi wapi? Wazazi wangu
Alafu tuko na idea hapa moto sana.
I am very sure these boys walitoroka wakaenda club.
Of course.
Kama si club ni wapi pengine
Wazazi wanajua wako shule, but in real sense hawako shule.
Eh?
Imagine.
Na sisi ndo wazazi wataanza kuingia hapa shuleni.
You are the deputy, you have the mandate.
Tutafanya nini? Tutaambia wazazi nini?
Suspend them. Suspend them.
Sijui ni care ama
Ah, hata si lazima ukae juu tunataka tuteremuke.
Hata usikae. Tunaenda huku.
Kuna jamaa nilimwambia alete maswiti. Tunafaa kuuza shule. Tunataka tutengeneze ka profit fulani manze. Kantini tukifika pale kantini tunachafua. Sisi ndo kusema hiyo shule, unasikia? So nimempigia sahi ameniambia anakam.
Buda wangu mnapanga hizi vitu saa ngapi?
Tulia. Ni sisi ndio watu wa kupanga.
Hata mwezi ambia mzee buda.
Kwani huyu jamaa tena ajui head of school ni nani?
Huu ni kama wanakosea kwa sababu lengo letu kuja hapa shuleni ni kusoma na kupita mtihani.
Mimi nakuunga mkono 100 kwa 100. The reason tuko hapa ni kuhakikisha ya kwamba tumesoma, tumepita na tumepata maisha mazuri hapo nje.
Now listen mwalimu.
Yes.
Wacha mimi nirudi kwa ofisi.
Yes.
Niende nishughulikie hizo barua saa hii.
You have the mandate.
Sawa sawa.
Suspend them.
Yes, I have the power.
Of course.
Akina nani? Head of school kusema na akina nani?
Mnanipata tu off guard buda.
Ai,
Unaona, acha nikuambie, hata ungetaka fee tungekuwa tushatafuta. Wewe ndio hukupiga hesabu.
kitambo sana.
Sisi
Kitambo sana.
Kitambo sana.
tunajilipia fee.
Bro, tunatengeneza 350 a day. Hiyo ni kwa wiki, unajua ni pesa ngapi? Hesabu ilianguka.
Piga hiyo hesabu. Wewe ndio uko na calculator.
Najua hiyo hesabu alianguka huyu jamaa.
Anaweza tumia calculator.
Sababu nani uongo?
Kwani nani yule Mr. Justus, Mr. Kitonga alikuwa anasoma kwa assembly ati amepata E form 4 West. Si ni huyu jamaa? Kwani mmesahau?
Kwani nilipata math E?
Ai, ulipata
Nyama bro.
Kila kitu.
E
Nyafu nyafu
Agriculture ndio ulipiga.
Nyama.
nyafu nyafu niko na E.
hadi mademu anashangaa kwani huyu ni kijana mgani amepata E?
Kwani wewe kwani ulikuwa na
Mimi si unaelewa tu niko hapo tu juu yako. Siwezi enda mbali.
wapi?
Maina.
D minor.
D minor na E hakuna tofauti.
Ai, wacha si tuendeni hizo.
We, twendeni tuchukue hizo fee.
Twende, tuna waste time.
Hata nisiingie shule.
Kufanya nini?
Bro, unaenda kufanya nini na tunaenda biashara?
Tuingieni bana.
Twende, twende.
Time, masaa.